Tuko na MZEE KIPEPEO tena, mjumbe wa kamati, mjumbe wa baraza la wazee kutoka Young Africans. Ni michezo juu ya michezo, na hii leo akiwa amechangamka sana, pengine ni kipi ambacho kimemfanya changamke atakwenda kushare nasi kupitia Kivumbi TV YouTube channel yako pendwa kabisa. Langu jina Njiva Othman, nyuma ya kamera ni director Goso mtu kazi, na moja kwa moja naungana na MZEE KIPEPEO. MZEE KIPEPEO, kwema?
Kwema, niko sawa kabisa, nimechangamka kweli, na kinachonifanya nichangamke kwa sababu hapa siku mbili tatu nilikuwa katika mzubao sana kwa sababu nchi yetu ilikuwa na mwelekeo mbaya ambao hatukuutegemea, hatukuuzoea, sio desturi yetu.
Uko sawa sawa? Naona umechangamka sana.
Kulikuwa na vurugu kidogo, tulipata majaribu, lakini sasa hivi alhamdulillah, naona kumepoa, tunafanya shughuli zetu na tunaiomba amani iendelee ili tuweze kuishi. Ile liliyopita iwe kama upepo tu, kwa bahati mbaya sasa uende irudi amani yetu, na kwa kujenga tumaini la nafsi yangu juu ya hilo, ndio maana na sababu unaniona leo nimechangamka.
Umechangamka chini ya Mwalimu Petri, ushindi wa bao 4-1 dhidi ya KMC pale katika uwanja wa KMC. Kiujumla ukiangalia kwa namna ya kiuchezaji Young Africans imebadilika kwa asilimia ngapi na matumaini yanakuwa kwa vipi? Kwa sababu kuna maneno yanasema ya kwamba huenda watu hawaridhishwi na performance na mashaka yalikuwa ni mengi huko mnakokwenda, hasa katika hatua ya group stage ambayo inakuja hivi karibuni, na mchezo wa kwanza tutaanzia nyumbani dhidi ya FC FAR Rabat. Tuanzie performance ambayo ilionekana katika uwanja wa KMC.
Performance ni mzuri na kitu kama kile ndicho tulichokuwa tunakitafuta kizidi kutoka pale kiende mbele zaidi, na ndio maana ulikuwa unatuona tunahangaika, mara tunaleta kocha huyu mara yule, tulikuwa tunakitafuta kitu kile. Sasa huyu kocha Petro siwezi nikampa asilimia zote sasa hivi kwa sababu bado muda huo, kwa sababu bado angali mpya, hajakaa na timu.
Petro,
Naweza nikathubutu kusema ile ndiyo mechi yake ya kwanza, lakini kwa mtazamo na matumaini ya nafsi inaelekea kwamba anaweza akatufikisha katika nchi ya ahadi.
unaona matumaini group stage dhidi ya vigogo ambao mko nao katika group moja, kwa maana ya Al Ahly ya pale nchini Misri, FC FAR Rabat ya Morocco, pia JS Kabylie ya Algeria. Ndio wapinzani ambao mko nao katika kundi moja. Na kulikuwa kuna elezwa, ndio maana tukaanzia hapo kwenye performance ya timu kwa ujumla. Mmeweza kushinda ushindi wa mabao 4-1. Je, matumaini ni yapi sasa? Mna uhakika kwamba ama mna matumaini ya kuvuka hapa na kwenda hatua inayofuata kwa maana ya robo finali?
Goli 4 sio sababu ya kuweza kusema kwamba eti tumeprove basi tutafika nusu fainali mpaka fainali. Ama tungepata magoli 4 au tungekosa magoli 4. Imani na juhudi zetu zilizokuwepo, sisi tuna imani kwamba Mwarabu hatoki. Mwarabu hatoki, na haya ninayokuambia yaweke moyoni, siku ikifika hapa watakuja.
Mwarabu hatoki.
Hachomoki. Hawezi.
Kitu gani sasa kinakupa jeuri ya kusema kwamba Mwarabu hatoki ikiwa kuna bingwa mara nyingi zaidi na mtawala wa soka la Afrika kwa maana ya National Ahly yuko katika kundi lako? Vile vile kuna FC FAR Rabat na kuna JS Kabylie.
Si sababu, hayo ni majina, na sisi hatutishiki na majina. Kama tungekuwa tunatishika na majina, tungekuwa tunatishika na mungurumo wa simba polini. Lakini sisi huwa tunaingia polini kumfuata simba na tunamgonga risasi anakufa. Kwa hiyo hao FAR Rabat watakuja, tutawaonyesha sisi tuko hapa. Timu yangu mzuri, timu yangu mimi haijawa na kasoro hata kidogo, isipokuwa ilikuwa kidogo imeonekana kuwa tulikuwa hatujapata mwalimu mwenye uweledi mzuri anayejua information, nani akae wapi, afanye nini kwa wakati gani. Lakini Petro alivyokuja kwa muda mfupi tu, inaonyesha analeta matumaini na kuonyesha kwamba atatufikisha tunapopahitaji.
Na mmeridhishwa na kile mlichokiona katika uwanja wa KMC?
Kimejenga matumaini, hatujaridhika moja kwa moja, isipokuwa kimejenga matumaini ndani ya nafsi yetu kwamba huko tunakokwenda kutakuwa kuzuri.
Huko mnakokwenda?
Kutakuwa kuzuri kutokana na hali jinsi tulivyoiona. Si mbaya. Na imani kwamba hawataishia pale walipoishia. Juhudi zinaendelea, mafundisho yataendelea, maelekezo, walimu wapo, benchi la ufundi limetimia na washauri watakuwepo, tutafanya vizuri.
Kamati pia.
Kamati si ndio hao washauri? Kamati ya ushauri si ndio kina Kipepeo?
Kamati ya ufundi sasa hiyo.
Kamati ya ufundi ndio ipo pale kwenye benchi.
Hao ndio watu wa roho mbaya unaambiwa.
Na ndio maana wakawa wanafundisha, wewe kaa pale, mpe yule na yule, mpe yule, ukiona namna hii fanya vile. Matokeo yake tunapata goli. Sasa hiyo hayo yote hayo magoli unayoyaona yanapatikana kwa ajili ya kamati ya ufundi.
Kamati ndio kina mzee Kipepeo hao sasa.
Kamati ya kina Kipepeo ni kamati ya ushauri.
Kamati ya ushauri. Sio unasema nyewe mnazicheza mechi nje ya uwanja.
Kucheza maana yake ndo huo ushauri. Nje ya uwanja huwezi ukacheza, utachezaje angani? Ushauri, na maana ya ushauri ndo huo.
Mambo ya kiimani sasa wana.
Imani ya namna gani? Imani ya namna gani?
Ndio ile wanasema uchawi upo kwenye mpira.
Masala ya uchawi, wapo wachawi wanaoweza kufanya uchawi, lakini kamati ya kina Kipepeo ni kamati ya ushauri, ni kamati ya kusimamia mila na desturi za Yanga Afrika. Lakini masala ya uchawi kwa mimi binafsi uchawi ninaujua kuutamka kwa jina lake tu uchawi, lakini uchawi wenyewe ulivyo siujui.
Hujui.
Siujui.
Sawa sawa. Unawaambia nini sasa wana Yanga kuelekea katika hatua ngumu kwa maana ya group stage? Si mnyonge, kila anayekuja amejipanga na amejidhatiti kwenda kufanya majambo, kwa sababu kila timu ambayo imeingia pale inahitaji kwenda mbele kwa maana robo finali na kulitaka taji lenyewe, ndio maana halisi ya kushiriki mashindano. Sasa mmejipanga vipi sasa kuhakikisha kwamba mnaweza kwenda kuishangaza Afrika?
Kujipanga kwetu, tugawane majukumu, kila mmoja katika nafasi yake kwa wakati wake afanye lile ambalo linalohitajika bila ya kupepesa macho, tena kwa dhamiri na nguvu kubwa itumike, kwa sababu mwenye bunduki akoki kabisa, mwenye panga anoe, mwenye shoka aweke begani. Tunaingia polini, atakayetokea asikatize mbele yetu. Hilo atakayetokea asikatize mbele yetu, tuhakikishe tumemwangusha, ama kwa panga, bunduki, shoka au hata kwa rungu.
Naingia polini? Mzee wangu, kwa kumalizia, itakuwa si vizuri kama usipolizungumzia hili, ni kuhusiana na kelele ambazo wanazipiga upande wa pili. Wanataka ama wanaitaka kamati ya masaa 72 iweze kulitazama hili kwa jicho la tatu na iweze kuchukua hatua za kisheria. Wanazungumzia ile moment ambayo amefanya Djigui Diarra kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Alionekana kwenda kumpa kipepsi mchezaji wa Mtibwa. Sasa wanaitaka kamati iweze kuchukua hatua iweze kumhukumu golikipa wenu Djigui Diarra. Hili unalizungumziaje mzee Kipepeo?
Mimi ninachozungumza, wale ambao wanaoishawishi kamati ya masaa 72 na uthubutu wa kusema kwamba hawana akili, hawana mawazo mazuri. Kwa nini nasema hivyo? Ile kamati inafanya kazi yake kwa kuwa uweledi, haiendi kwa shindikizo. Na kama itakuwa shindikizo ndio kamati ifanye kazi, sasa watakuwa wale wanashindikiza kamati katika njia hiyo na wengine wataishindikiza kamati kwa njia nyingine. Sasa masaa 72 watakuwa wanafanya kazi kama wao ni skrini, remote zinapatikana kutoka kwa watu. Mimi nina imani alichokifanya Diarra katika mpira kinafanywa na kila mtu, kinafanywa na kila. Diarra hawezi kuwa mwenda wazimu atoke huko ende akampige mtu kipepsi. Yule alidaka mpira, kila mtu kauona, kadaka mpira, yule mchezaji kamfata, na goalkeeper silaha yake Ndio hiyo, na ndio maana unamkuta hata anapodaka mpira juu anatanguliza mguu, maana yake ndio moja ya silaha yake. Usiende uende kwa tahadhari, na ndio maana unapomvaa goalkeeper refa anaifanya kuwa faulo. Sasa alichokifanya Diarra kwa roho mbaya ya wasiotupenda, wanaiona kwamba ile ni faulo mbaya na wanataka masaa 72 wachukue hatua. Wanataka tu kuivuruga Yanga. Tukali katika ligi tuko chini mbichi. Haya mambo ndiyo yanayofikiaga hatua kuja kuharibu ligi baadaye. Matokeo yake wanakuja wanasema oh, mpaka kaingilia mama, kwa upuuzi na ujinga kama huo wanaouleta. Wewe utamwambiaje masaa 72? Basi kama hivyo ndivyo ukiiona masaa 72 kamati yao haifai, nenda kakae wewe basi, kwa sababu
Kwa masaa 72 haipaswi kusikiliza hili ambalo linapigiwa kelele na kutoka upande wa pili.
ni upuuzi na ujinga. Mimi nawashauri kamati ya masaa 72, kaeni muangalie lile mtakaloliona linafaa nyinyi kama nyinyi kulichukulia hatua kwa mujibu wa sheria na kanuni, sio kwa kusikiliza shindikizo kutoka kwa watu wapuuzi wachache.
Sio kwa kusikiliza.
Watawaharibieni baraza na mtaonekana si kitu mtakapowafuata watu wasiokuwa na akili kama hao.
Neno lako la mwisho Mzee Kipepeo na busara kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans.
Neno langu la mwisho, nawaambia mashabiki, nawaambia wanachama, viongozi wangu, ndugu zangu, kwanza kabisa umoja. Tuwe kitu kimoja, tukiamua tuamue pamoja, tukifanya tufanye pamoja, tushikamane kwa nguvu moja ili tuweze kumuua adui yetu aliyokuwepo mbele. Tusilete mifarakano, tusilete maneno ya kipuuzi ya kijingajinga. Kuna maneno watu wapuuzi wanayasema. Yale maneno tuyaone kama wanasema watu kidogo waliokuwa na mtindio wa akili. Sisi tuangalie tulikotoka, tulipo na tunakokwenda, na nini lengo letu huko tunakokwenda. Basi tulisimamie hilo lengo tukiwa pamoja. Ndugu zangu, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tusiwe na farka katika utendaji wetu ili tuweze kushinda. Na wallahi kama tukiwa wamoja tutashinda inshallah.
Inshallah. Shukrani sana.
Asante sana.